Naam, nikukaribishe tena katika simulizi hii nzuri inayofahamika kwa jina la Maya, penzi lililokolea utamu. Mwandaaji ni Asha Siraj, nami msimulizi wako ni Mr. Raphael Tizi, na hii ni sehemu ya 9. Sehemu ya 8 tuliishia pale ilipokuwa tafulani hotelini, baada ya Maya kuonekana anaingia hotelini, huku Shadraki pamoja na rafiki yake Nura wakiwa wanastaajabu kwa kile ambacho walikuwa wanaelezana. Unahisi ni nini kinaendelea? Tuendelee nayo sehemu hii ya 9. Shadraki aliongea na kusema, "Wow, mtu mwema huyu hapa amefika karibu sana." Shadraki akamkaribisha Maya akiwa amejaa tabasamu usoni mwake. Maya alipatwa na mshangao baada tu ya kuona anakaribishwa na Shadraki badala ya bosi wake ambaye ni Nurani. Maya ilibidi aulize, "Bosi, kwani huyo ni nani yako?" Basi Nurani akamjibu, "Ah, Maya, huyu ni rafiki yangu, ila upande ni kama ndugu yangu." Hata Shedraki hakujua kama Maya ni mfanyakazi wa rafiki yake. Ulikuwa ni mshangao kwa wote, maana hawakuwa wanatambua hilo. Maya aliwasalimia kisha akaketi chini. Shedraki akamuuliza, "Maya, kinywaji gani unatumia?" "Usijali Shebi, natumia kinywaji chochote kile isipokuwa pombe tu. Si unajua dini yetu mambo yote ya pombe hairuhusu." Nurani alijibu, ambaye ndo huyo bosi wake. "Ya, upo sahihi Maya." Basi macho ya Maya yalikuwa yakimtazama Shedraki, alijisemea moyoni, ningejua kama na huyu mbuzi yuko huku, basi nisingekubali kuja. Nurani alimuuliza Maya, "Vipi, mbona kama una wasiwasi? Kuna kitu unakiwaza?" "Ah, hapana bosi, niko sawa. Sina nikiwazacho bwana, ni hivyo tu." "Oh, vizuri. Ila ulikuwa unaonekana kama mtu mwenye mawazo fulani hivi." "Amna bosi, mbona niko sawa." Muda haukupita sana, Shedrack akawa amerejea baada ya kuacha pale Maya pamoja na bosi wake. Basi alimpa mhudumu ratiba nzima ya vitu ambavyo watatumia kwa wakati huo. Shedrack aliongea na kushukuru. "Maya, asante sana bwana kwa kuja na umeitikia wito wetu. Sikujua kama ungeweza kuja." Maya alijibu, "Nashukuru sana Shadrack, ila surprise yako inaonekana kabambe sana, maana sikujua kama umeniita wewe." "Oh, ila niombe msamaha Maya, maana hata hivyo nilikudanganya nikajifanya mimi ndo bosi wako, ila ukweli ni kwamba nimetumia njia hiyo ili niweze kuongea na wewe, maana nina mengi ya kuzungumza na wewe." Maya alihisi hasira sana wakati huo, ila ndo hivyo, aliweka tu heshima mbele ya bosi wake. "Usijali Shedraki, hata hivyo naelewa, kwa hiyo usiwaze sana, nipo tayari kuyasikiliza mazungumzo yako, maana unaonekana una vitu vingi sana vya kuongea kama sijakosea eh?" Aliongea hivyo huku Soni akiwa amejaa tabasamu la kiuongo uongo hivi. "Ya, ni kweli Maya, hata sijui umenitambuaje hilo, ila ulikuwa kwenye moyo wangu." Nurani baada ya kuona mazungumzo yao ya watu hao wawili yakizidi kukolea, basi alinyanyuka na kuwaacha pale. Maya alibidi aulize, "Bosi vipi, mbona unaondoka tena?" "Hapana Maya, nipo hapa, ila kuna mtu wa muhimu sana anataka kuongea naye kidogo." "Okay bosi." Maya baada ya kuona bosi wake ameondoka, alibaki kumtumbulia macho tu Shedraki. Aliogopa kuyasema ya moyoni mwake. Du, kimeumana tena, bora hata Nurani asingeondoka, Shedraki alijisemea mwenyewe. Maya akamwangalia alafu akamwambia, "Shedraki, haya nakusikiliza, ila natumai kwenye kuongea kwako usije ukajisahau kuwa mimi ni Maya wa kipindi cha nyuma, bado sijabadilika." Shedraki alimjibu, "Hata hivyo naamini hujabadilika hata kidogo, ila ukweli ni kwamba sina mazungumzo mengine zaidi ya kukwambia ukweli juu ya hisia zangu kwako." Maya alijikuta akicheka sana kabla hata Shedraki hajamaliza kuongea yote yaliyokuwa anataka kuyasema. "Maya, usicheke, nipo serious na ninachokiongea. Usinifikirie nafanya masiara. Ukweli ni kuwa nimeshindwa kuvumilia." Jamani Shedraki, hivi unatania na unachokiongea au?
Maya, nini nikwambie ili unielewe? Unadhani mimi ni mtoto mdogo mpaka nikwambie hivyo? Ninaongea kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu, sio eti mimi eti nifanye hivyo. Nifanyeje ili uamini maneno yangu? Shadrack aliongea kwa hasira baada ya kugundua kuwa Maya maneno yake anayoyachukulia kama mzaha fulani hivi. Maya alishtuka baada ya kutolewa ukali, akajikuta anashindwa hata kumjibu Shebi. Maya, ukweli ndio huo, hata bosi wako mwenyewe anatambua hilo, japo hakuwa anajua ni mwanamke gani ambaye namzungumzia na anayenitesa mimi, ila ukweli wote anaujua kuwa nimeshindwa kulala kwa sababu yako. Hata wakati mwingine nashindwa kufanya chochote kile kwa sababu yako na kuwaza wewe sana muda mrefu. Nikwambie nini ili unielewe? Nadhani hata bosi wako mwenyewe angekuwa anajua mapema kuwa mwanamke ninayemzungumzia ni wewe, basi asingesita kukuletea habari zangu. Maneno ya Shebi yalimfanya Maya aishiwe na nguvu, akajikuta anapoteza fahamu kabisa. Hawakujua ni nini kimetokea pale. Basi haraka haraka wakamwaisha Maya hospitalini akiwa hajitambui kabisa kutokana na maneno mazito aliambiwa na Shebi. Basi Nurani huku alimuuliza Shebi baada ya kumfikisha Maya hospitalini, Shebi, umefanya nini? Huku mhudumu akiwa anaendelea kumhudumia na matibabu mengine na huduma nyingine zikiwa zinaendelea pale. Umefanya nini tena mtoto wa watu Maya jamani? Yaani mpaka kupoteza fahamu? Nura, kwani mimi nimefanya nini rafiki yangu zaidi ya kumwambia tu ukweli? Nimwambia tu ukweli Maya kuwa anampenda na wala sio kitu kingine. Naam. Unahisi ni nini ambacho kitaendelea hapo? Je, Maya amekutwa na nini? Nikwambie tu majibu yote ya swali hilo yanapatikana katika sehemu inayofuata. Tukutane sehemu ya 10 ya simulizi hii nzuri.